Moja peke yake, alafu nipatie viongozi wasalimie twende, kwa sababu masaa ni mbaya na mvua inakuja. Mambo ine. Kasongo ni one term, si one term? Wacha nione wanasema Kasongo ni one term. Number 2, Governor Susan Kihika ni one term, si one term? Wacha nione Governor Kihika one term. Number 3, Senator Keroche, Tabitha Keroche ni one term, si one term? Wacha nione kwa mkono. Women rep anaitwa Liza Chelule, aende asiende? Wacha nione wanasema aende. Mjumbe hapa, msaliti wa jamii yetu, ambaye ameiba pesa ya CDF, ambaye amenyakua biashara yote ya Bahati, anaitwa Irene Njoki. Ni one term, si one term? Ni one term, si one term? Wangapi wanasema MP Irene Njoki aende asiende? Harambee! Mtu anaitwa Lee Kinyanjui alikuwa gavana hapa, siku hizi ni mtu ya Kasongo, ni waziri wa Kasongo. Wanakula pamoja, watoto wakiuawa wako pamoja, akiharibu masomo wako pamoja, akiharibu uchumi wako pamoja. Huyu Lee Kinyanjui anafikiria watu ya Nakuru ni wajinga, ati atakaa na Kasongo, asaliti sisi kwa Kasongo, auze sisi jamii yetu kwa Kasongo, ati dakika ya mwisho ajiuzuru, ati arudi Nakuru tuchague gavana. Mnaweza kubali? Erwo Mukungi akorire wewe Lee Kinyanjui tunakuonea 18. Sisi hapana wajinga. Mtu yote ako na Kasongo akiumiza jamii yetu ni adui ya jamii yetu. Musera na Mukondo, musera na Mukondo, musera na Muici, musera na Muragani, musera na Githinji. Ithe mũtiũĩ Githinji? Nĩ mũĩ Githinji? Ithe towe Kasongo ũcio nĩwe maikaraga na Lee Kinyanjui. Atĩ Lee Kinyanjui areciria andũ a Naikuru tũrĩ irimũ, atĩ no matũrage na Ruto marĩage nake, marutage wĩra nake, makenage hamwe. Ruto akĩnina nyũmba itũ nake amũhũragĩre rũhĩ, atĩ acoke eyugithie rĩauma thirikari-inĩ ndagĩka ya mũico, atĩ oke gũkũ Naikuru atĩ tũmũcokie gĩtĩ kĩa gavana. No mwĩtĩkĩre? No mwĩtĩkĩre? Tũrerwo tũthure gavana mwerũ Mwanga, nĩguo wa kĩama kĩrĩkũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Wacha tu principal waseme tu jambo, twende mbele. Tuko na kazi ni wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Mairokomi oye! Mairokomi oye! Maregando ito. Mwasi andu maito. Kumbe unasikia inaingiliana. Nitawasalimia Wakamba. Mwasi andu maito. Maregando ito. Na mwiumererie. Onasiathira kara. Ay, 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 ay. Mnashikilia ndugu Riggy G vilivyo. Wangapi anasema ndi Riggy G ni wetu? Wangapi anasema sisi ni Riggy G? Sisi ni Riggy G. Kwa hivyo, kwa sababu ya hali ya mvua, tunashukuru sana na tungetaka tu kuthibitisha wangapi wanakubaliana na yale Riggy G amesema juu ya uongozi duni. Yoyote yule alitumiwa na Ruto kuleta aibu kwa jamii ya mlima kwa kuimpeach ndugu Riggy G, huyo si ni one term? Wote wale walimpeach Riggy G, sema one term. Ruto one term. Wangapi asema Ruto kusema kweli ni one term? Jana watu wa Nakuru waliamua kwamba, na unajua Nakuru ikiamua siasa za Kenya zinapata laini, kwa sababu kila mtu ako Nakuru. Waliamua hawataki kusikia ati Ruto achaguliwe tena, na sisi tuna dawa yake, dawa ya kuhakikisha hataiba kura. Mimi nisema sio mimi, unajua wakati wote nilikuwa na Raila, tunaibiwa na Raila wangu, tunaibiwa. Mimi nikasema Kalonzo sio Raila wa kuibiwa ibiwa kila wakati na Ruto. Na Ruto alikuwa anasaidiwa na Riggy G.
Badala ya kuheshimu Riggy G, anaweta aibu. Walipoimpeach Riggy G, sio Riggy G. Riggy G ni mmoja wenu, lakini jamii nzima kuwekwa aibu, kuonekana ni watu ambao ati ni wa kabila. Baina ya Riggy G na Ruto ni nani mkabila? Ni nani mkabila? Tuna ushahidi wa kuonyesha wazi kwamba yeye ni mkabila. Kama vile Riggy G alikuwa anauliza wa Kisii, yaani Ruto akaja kwa mlima akachaguliwa na mnamjua anaitwa Kipchirchir, si ni kweli? Hakuitwa Kamau. Ama Ruto alikuwa anaitwa Kamau. Afadhali Kalonzo anajua wewe ni Makuso. Si namna hiyo? Huyu jamaa anaitwa Kipchirchir. Sasa tumejua nani mkabila Kenya hii, sio Ruto, sio Riggy G, bali ni Ruto mwenyewe. Yote ya Kenya anamilikiwa na jamii moja. Lakini hao tutaongea mbele. Tumekuja tu watu wa mailo 10, 10 kilomita hii mailo 10 kutoka wapi? Kutoka Tseikuru. Hii mailo 10 inatoka wapi? Inatoka hapa. Mailo 10 mkiangalia mimi ni yule yule. Wakati Kibaki alikuwa amewekwa kisu hapa na jamii ya Mlima ikawekwa kisu na huyo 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 Ruto hapa. Si mimi nilipigilia chini? Si nilipigilia chini? Si tuliweka Wiper? Kibaki akaona mbele, Kenya ikasonga mbele, akaleta masomo ya bure. Si ni mimi yule yule? Ni yule yule ama sivyo? Huyo huyo sasa nashikana na ndugu Riggy G tukomboe Kenya. Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Wiper! Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wiper! Harambee! Weka one time mailo 10 watu wajue ndio hiyo. Asanteni sana.
Haya, ndugu yetu the Honorable Justin Bedan Muturi, 1 minute tafadhali kiongozi. Mvua iko mbele.
Maili 10 hoye! Harambee! Yangu ni jambo moja tu. Sababu moja ambayo lazima tupeleke William Ruto nyumbani ni kwa sababu ameharibu mambo ya hospitali, mambo ya matibabu. Na nimkumbushe hivi kwa sababu najua anatuona kila wakati, anaangalia akiona vile tunasema. Huyu ndugu Riggy G hapa ni shahidi wangu. William Ruto ndiye alileta hii mambo ya SHA, akaleta sheria bandia. Mimi nikakataa kuweka sahihi tukiwa kule Ikulu Kakamega, nikakataa. Na ndio naona sasa pesa inaibiwa. Zile mahospitali ambazo zinalipwa ni zile ambazo wale watu yeye ndiye anajua wakiwa na Duale. Na ndio sababu akaweka yule kijana yake, ule partner wake wa zamani anaitwa Simatwo, ndiye akamweka ndiye mkubwa wa Digital Health Authority. Na ndio tunasema tukipeleka Kasongo nyumbani, hizi vitu zote lazima tuje tuondoe, turudishie wananchi mali yao na afya yao. Harambee! Thank you very much.
Haya, tuko na cousin wetu Governor George Natembeya wa pale Trans Nzoia.
Maili 10 hamjambo. Harambee! Harambee! Hii serikali tunapeleka nyumbani, si ndio? Hii timu ambayo mnaona hapa tumejipanga sawa sawa. Yule ambaye anafikiri kwamba upinzani itagawanyika anaota. Hii serikali tunapeleka nyumbani kwa sababu imeharibu Kenya, si ndio? Uchumi imeenda chini, ajira hakuna, afya hakuna, elimu hakuna, mapendeleo imejaa kila mahali. Tuko na jukumu wa Kenya wenzangu, mwaka ujao tuamuka asubuhi, twende tupige kura, tuondoe hii serikali katika utawala. Wacha nione wangapi wanasema one term, one term, one term, one term. Kule kwetu magharibi, Trans Nzoia na magharibi tumekataa, tunasema tawe. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Nataka nione watu wa maili 10 mfunge, ili Waluhya pia wasikie nimekuja confirm kama pia nyinyi mmekataa hii maneno, si ndio? Haya, funga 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 hivyo. Funga funga funga. Mambo ya UDA. UDA. Uchumi mbaya.
Mko sawa? Asante sana.
Ndugu yetu, kinara wetu kutoka Meru, National Organizing Secretary wa DCP, Captain Senator Mithika Linturi.
Maili 10 hamjambo. Hapa Maili 10 mnasemaje? Ate mnasemaje? Mnasema Kasongo aende? Aende. Sasa ujumbe kutoka Meru ni ya kwamba wamesema nyinyi watu hapa Maili 10 tumekuja kuhakikishia nyinyi kama mmefunga pande hii na sisi pande ile tumefunga. Kasongo hana bahati na siku chache ni chache, siku zake ni chache, ajipange kuenda kule Sugoi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujayo. Harambee! Harambee! Aende asiende, aishie asiishie. Asanteni sana.
Asante. Tuko na kazi ni mwingine kutoka Mulembe Nation ambaye ndugu yake kijana Wamalwa marehemu alikuwa na Mwai Kibaki, the Honorable Eugene Wamalwa.
Mailo 10 hoye! Hebu tusalimiane hewani hewani. Huku kuna mailo mingi sana. Tumeenda mailo 6, mailo 4, hii ni mailo ngapi? 10. Sisi leo tuko hapa kuwaomba ya kwamba tutembee pamoja, tuunde serikali. Mko tayari? Tukija Nakuru, tunajua serikali huwa inaundwa hapa Nakuru, sababu Nakuru is the melting pot of Kenya. Jamii zote za Kenya ziko hapa Nakuru. Na leo tunasema hivi, huyu Riggy G tumeanza safari naye Nakuru, tumepita hapa Mailo 10, tunaenda Nyahururu hadi Nyeri. Mwaka wa 2002 tulisafiri hii safari na mzee Mwai Kibaki na marehemu Wamalwa kijana, mnakumbuka? Si tulipita hapa tukapeleka mzee Kibaki hadi Othaya. Tulipotoka huko tukaunda serikali. Leo tunawaambia hii safari tumeanza jana ni kama ile safari ya Kibaki na Wamalwa. Mko tayari tuunde serikali pamoja? Wakikuyu ninyi mnasema Ruiru shoke mkaro. Asante, Mungu awabariki.
Haya, niko na viongozi hapa kwa sababu ya masaa niwajulishe. Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo, mjumbe wa Kajiado North, ile ilikuwa ya Saitoti, pigia makofi. Mheshimiwa Millicent Omanga kutoka Nairobi, makofi. Mheshimiwa Engineer Zambia kutoka Kilome, pigia makofi. Mheshimiwa Amos Mwago, mjumbe wa Starehe, pigia makofi. Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti Makueni, pigia makofi. Mheshimiwa Robert Bohi, the MP for Kathiani na leader of minority katika bunge. Mheshimiwa Major Dong, Mheshimiwa wa Embakasi. Mheshimiwa Mase Gakuya, the MP, the former MP for Kasarani. Mheshimiwa James Gakuya, MP for Embakasi North. Mheshimiwa John Kaguchia, MP wa Mukurweini. Mheshimiwa James Munyoro, the MP for Kigumo. Mheshimiwa Geoffrey Wandeto, MP for Tetu. Mheshimiwa Gitonga Mukunji, MP for Manyatta. Mheshimiwa Kanini Kega wa Yala. Mheshimiwa Kamande wa Mwafrika. Wacha jirani wenu hapa, the Honorable Wanjiku Muhia, amsalimie wale wajumbe wa hapa.
Mailo 10 hoye! Mailo 10 hoye! Kule Nyandarua wanasema one term. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Huyu gavana wenu alikuwa amesema hatuwezi fika Nakuru. Tuko Nakuru hatujafika. Mtapeleka yeye nyumbani. Yeye ni gavana wa Kasongo. Mpeleke yeye Sugoi pamoja na Kasongo. Na mumwambie waache kutajataja Wamunyoro. Sisi ndio jeshi ya Wamunyoro na Wamunyoro hatutakagi affordable governor. Onake noga kamera thi. Harambee!
Rũrĩrĩ kĩama gitũ kĩa rũrĩrĩ gĩa kũrora maũndũ maitũ, kĩama gĩtagwo DC DC. Na ndĩrenda kuga nyũmba itũ harĩa yarũma mũmbunge Senator, women rep, governor, othe magathurwo na kĩama kĩrĩkũ? Kĩama kĩu nĩkĩo ngoro itũ, nĩkĩo ngo itũ, nĩkĩo mwĩgito witũ, nĩkĩo hinya witũ, nĩgetha maũndũ maitũ matikahĩtana. Nĩguo ndĩracoka mũranjĩra njarie arata Karo arendaga Kasongo tũikare tũrĩ wiki, acokanĩrĩrie 40 versus 1 amine nyũmba itũ. Ndĩrathiĩ Ikamba, ndĩracaria Ikamba, ndĩracaria kasini witũ Kalonzo Musyoka, ndoka nake ũmũthĩ ũyũ ndĩmwĩra nĩ mũrata witũ. Nĩwoĩ, nĩmwamwona, nĩmwamwona, mwĩre hi cousin, hi cousin, hi cousin. Nĩmwamwona, nĩ mwega, tũikare nake. Asante sana. Ndĩrauma hau ndĩrathiĩ Western Kenya gũcaria cousin citũ. Ndĩrerutanĩria mũno, ndĩracaria mũtongoria gavana wa Trans Nzoia etagwo George Natembeya. Harambee, harambee. Ndĩrauma hau ndĩracoka kũu ndĩracaria cousin ũngĩ witũ, mũrũ wa nyina matũraga nĩ Mwai wa Kibaki wetagwo Kijana wa Marwa, mũrũ wa nyina mwanake mwega etagwo Eugene wa Marwa. Nĩguo ndĩrauma hau ndĩrathiĩ kũrĩa Meru, arendaga kũgayũkania Gĩkũyũ na Embu na Meru. Tũrauga tũtingĩtĩkĩra kĩrĩma kĩgayũkanio. Nyũngũ ya kĩrĩma nĩgetha ĩhĩe nĩ ya mahiga matatũ, Mũgĩkũyũ, Mũmĩrũ na Mũembu. Tũranengera organizing secretary wa DCP kuma Meru, mũtongoria wa Meru, Captain Senator Mithika Linturi. Ndĩrauma hau ndĩrathiĩ kũrĩa Embu, ndĩrauga nyũmba ya Mũembu na Mũgĩkũyũ na Meru tũtingĩtigana, twĩ kĩndũ kĩmwe. Tũranyita mũtongoria wa kuma kũu Embu ũrĩa warĩ speaker, Attorney General, mũrũ wa maitũ Mheshimiwa Justin Bedan Muturi. Andũ a Thubukia, nĩ ndute wĩra mwega, wĩra nĩ mwega, nĩ mũgũtũnyitĩrĩra na kĩama kĩa DCP, nĩ mũgũthura mũjumbe wa DCP, nĩ mũgũthura gavana wa DCP, nĩ mũgũtũnyitĩrĩra. Andũ aitũ ndĩmũrie, Kasongo nĩgetha inũke rĩ, ndanyita rwa thatha rĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Andũ aitũ nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Ndanyita rwa thatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ aigana marauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria. Harambee, harambee. Cira nĩ mwega. Ya mwisho ndio niite viongozi. Tukipata serikali, kazi yetu ya kwanza ni kurudisha masomo bila malipo ya primary school ambaye tulipewa na marehemu Rais Mwai Kibaki. Neguo. Ya pili, Rais Uhuru Kenyatta mtoto wetu alituletea mpango wa Linda Mama, huyu Kasongo ameharibu. Tukipata serikali mwaka ujao tutaregesha mpango wa Linda Mama wa kusaidia wazazi wetu. Pia Kasongo ameharibu mambo ya insurance. Tulikuwa na NHIF akatoa, akaleta mnyama unaitwa SHA. SHA inafanya kazi hapa. Hiyo SHA tutaondoa, turegesha NHIF ikiwa na mabadiliko. Masomo ya university ameharibu, tutarudisha HELB. Ya pili, mambo ya kuteka watoto nyara na kuua hao hatutakubali. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, nĩ twacira kana tũtiracira? Cira nĩ mwega, nĩ gĩa kũu, nĩ gĩkwenda thogithi kweli? Nĩ ndaria kana ndinaria? Nĩ mwaigua kana mũtinaigua? Nĩ mwaigua hihi? Andũ aitũ nĩ mwaigua? Nĩ mũgũcokia gĩtĩo kĩa nyũmba itũ, nĩgetha nyũmba ĩno itũ heo gĩtĩo, no nginya tũingate Ruto, nĩguo no nginya kunyanĩria rũrĩrĩ othe arĩa matũkunyanĩire mainũke. He mũndũ wĩtagwo Lee Kinyanjui arĩ gavana wanyu, aretirwo nĩ Ruto nĩ minister wake. Ruto akĩũraga ciana menake, akĩiya bũrũri menake, agĩka maũndũ marĩa mothe areka enake. Areciria nĩ mũũgĩ mũno atĩ agatiga wĩra aume kwa Ruto atĩ oke mũmũtue gavana. No mwĩtĩkĩre? No mwĩtĩkĩre? Wewe Lee Kinyanjui, mũkungi akorire ũ? Tũrakuonera itini. Mũndũ wothe ũikaraga na Kasongo nĩ ta Kasongo.
Mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na mũragani, mũcera na Gĩthĩnji. We Lee Kinyanjui, wĩ mũthiriti wa Ruto, gũkũ Naikuru ndũkona gĩtĩ. Ikara kũu kwa Ruto kana ũthiĩ kwa wakũhe gĩtĩ, na ndũgecirie ithuĩ tũrĩ irimũ atĩ ũikare na Ruto mũrĩage nake akĩnina nyũmba itũ, mwĩ nake, mũceraga nake, mũbangaga nake ũrĩa kũhinyĩrĩria Mũgĩkũyũ, atĩ ũreciria we ithuĩ tũrĩ irimũ, atĩ ũcoke ũke ndagĩka ya mũico tũhenie atĩ tũgũtue ngavana wa Naikuru. Tũtingĩtĩkĩra na mwĩtĩkĩre. Wangapi wanasema Lee Kinyanjui hakuna, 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 hakuna? Harambee! Harambee! Nataka munisaidie tumkaribishe our cousin, kuzo wetu, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Ay, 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 Subukia hoye! Subukia hoye! Hapa ni Subukia. Hapa ni Subukia. Kwa koo. Nikapigilia chini. Si mnakumbuka? Tukaweka Wiper. Kibaki akaona mbele, akaleta watoto wakasoma free. Hata mzee mmoja alikuwa na hata Maruge alienda miaka 84 akaenda darasa la kwanza. Alikuwa anatoka somewhere Nyeri. Huyo huyo Kibaki akafanya maajabu, uchumi ukaimarika. Sasa ile pesa Kibaki aliweka na ile Uhuru aliongeza Linda Mama. Sasa Ruto amekuja ametoa ile pesa kidogo ilikuwa kwa mfuko, ameenda naye. Ameharibu uchumi, ameharibu sifa ya nchi, ameleta hata aibu Kenya. Amepeana passport za Kenya, anapatia wahuni ambao nchi ya Sudan wanatakikana na ICC na Umoja wa Mataifa kwa uuaji wa halaiki. Kumbuka ni yule yule Ruto alikuwa anasema watu watoe madoadoa Rift Valley. Tukasema mahali uliko ni kwako na hakuna mtu anaweza kukutoa wewe mahali kikatiba. Hata mzee Kenyatta alikuwa anasema kanyanga nchi yako, nobody can tunya you. Hakuna mtu anaweza kukutunya. Kwa hivyo hapa ndio sasa mimi nimejitolea. Nimeona vile walileta maneno ya aibu kumtimua kinyume na katiba ya Kenya, wakamtimua mbio huyu ndugu Riggy G. Timu ya Wiper nikawaamrisha, na wengine wako hapa, ikipigwa kura kwa bunge la Senate na bunge la Wakilishi, National Assembly, nyinyi kataeni hiyo fujo ya Ruto, kwa sababu analeta kuleta aibu kwa mlima. Watu wa Wiper wakamfunika ndugu Riggy G na jamii ya mlima blanketi, wakati wengine ambao mliwachagua kama hao ndugu yangu Riggy G amewataja, wao badala ya kusimama walinde jamii wanakuwa mstari wa mbele kuimpeach ndugu Rigathi Gachagua. Mimi nawauliza, na mimi pia ni mtu wa jamii, si ni kweli? Mimi pia naweza kutoa amri. Mimi nataka nitoe amri hapa Subukia. Amri yangu ni kwamba yeyote kiongozi ambaye alisaidiwa na Riggy G kuchaguliwa kama MCA, kama gavana, kama seneta, na anaenda Nairobi, ama kiongozi yoyote yule alisaidiwa na Riggy G anaenda kwa bunge badala ya kulinda masuala ya jamii, ana impeach Rigathi, hata yeye ataimpeachiwa next year. Wangapi anakubali amri yangu? Wangapi anakubali aliyeimpeach Rigathi aimpeachiwe na yeye? Na hapa hakuna mchezo. Hapa ni kulinda maisha ya watoto wetu na kulinda haki za jamii na kulinda katiba ya Kenya Ambayo Kibaki mwenyewe alituachia, mimi nikiwa makamu wake. Kwa hivyo nawaahidi tutashikamana, tutashikamana. Kwanza nyinyi mnajua, najua Kikuyu kidogo. Murega ndaito, murega ndo nyumba, mwasi andu maito, sema sema asio yenge, mwasio no mwenyerere, no mweomererie, ona shathira kara, ona shathira kara, no mweomererie. Harambee! Wangapi asema tushikilie Riggy G, Riggy G, Riggy G, asiwe akaachiliwa. Tumetoka kwa Kisii tukawashikilia ndugu huko anaitwa Fred Matiang'i, hata alipatiwa mamlaka kuwa spokesman wa jamii. Mimi kazi yetu ni kuhakikisha huyu Ruto hatapenya mahala popote. Nataka niwahakikishie hatutakubali, Wakenya hatakubali, na hata dunia nzima haitakubali wizi wa kura tena Kenya. Mambo ya wizi wa kura imekwisha. Kwa hivyo nyinyi ukiwa na ID yako chukua kura. Ukichukua kura, kwanza vijana Gen Z msilale, kwa sababu huyu Ruto aliua watoto kinyume na katiba. Nikisema ameua ni serikali yake, ama sivyo? Na sisi tunasema nyinyi mtalinda kina Riggy G na kina Kalonzo na kina Eugene Wamalwa na kina Natembeya